Bwana mdogo. Hem, njoo hapa. Bwana mdogo.
Mimi?
Wewe ndio. Naona nakuita tangu kule, unakuja kusimama hapa. Dharau, si ndio?
Samahani, wewe unanifahamu mimi?
Wewe nakufahamu. Wewe ni Msebia. Si ndio?
Ndio, mimi Msebia.
Sasa siku ukinijua na mimi ndo hapo utapoacha dharau. Father house.
Mama!
Hey. Nini tena? Mbona ulikuwa umeshaondoka?
Ah.
Shida nini?
Leo si nimekuwa hapa kwamba naenda pale uwanja wa mpira.
Umeniaga.
Wakati nafika mbele pale kwenye ile kona ile, nimekutana na kajamaa fulani.
Ehe. Kamefanya nini yako kajamaa tena?
Yaani kadogo dogo fulani, lakini kalivyoniona, kalivyoniita, "Wewe Msebia, njoo hapa bwana mdogo wewe." Mimi nikakaangalia. Yaani nikatamani kafinyange, kaniambia njoo. Mimi nimesimama kakanifuata. Lakini anavyoongea maneno yani ya kujiamini, nikataka nikafinyange nikapige. Nikaangalia nikasema naweza nikakapiga aka, utakuta kwa muda ambao nilisafiri, kumbe hapa kijijini kwetu kuna uchawi umeingia. Kwa sababu katoto kadogo kale kanajiamini nini?
Usije ukajitafutia matatizo mwanangu, maana hapa ni kijijini. Na wewe umeondoka muda mrefu. Tokea baba yako kafariki umeondoka muda mrefu. Sasa usije ukajitafutia matatizo hapa, tukashindwa kuishi hapa kwenye hichi kijiji. Unanielewa?
Kuna maanisha mama hapa uchawi upo?
Uchawi upo ndio. Kwa hiyo wewe achana naye, usimfuatilie huyu mtu kama huyo. Sasa mtu mwenyewe kama chizi unamfuatiliaje kama haeleweki? Yaani umesema haeleweki, afu ni kijana mdogo. Eh?
Kama uchawi upo, naamini yule lazima yule mchawi. Kwa sababu ni katoto kadogo lakini kanavyoongea. Ah, hey. Ana kasharibu siku yangu.
Haya basi, wewe nenda ndani kalale. Sawa?
Sawa mama.
Haya. Yaani mwenzangu umenipigia simu unakuja huku ndo unakuja kunitoa out ndo hapa.
Wewe acha tusielewi, sina hela, sina madusko. Alafu mwenyewe atadharau siku hizi yani.
Sasa dharau gani?
Yaani mwanao anapita uwanjani pale na vidusko kibao, vichenji kibao, alafu mimi nikikuomba tu 10,000 10,000 na ngapi anachukulia unanizungusha mwanangu.
Sasa unasema mwanangu na mimi tunahusiana vipi sasa?
Unazingua bwana. Kwanza sasa hivi yani haya sawa.
Mtoto mtoto mimi mimi.
Kwanza sasa hivi yule mwanao karudi, sasa hivi nina bana bana kinoma yani mwanangu.
Kwa hiyo unatakaje?
Nimeshazoea bana kama kipindi kile nikifunga zangu msuli wa mume wako unajua, afu kitumbo wazi. Kila si mbavu zenyewe mbili lakini na vimbaga kinoma kwa mle ndani. Sasa hivi tangu arudi yule, yeye ndo ana mindevu, sio vipi anachukuliaje na mindevu yake vipi tuachane bwana.
Sasa ngoja nikuulize swali. Kwa hiyo umefurahia alipofariki mume wangu? Unavyosema unajiachia, umevaa msuli wake, wewe unaona raha kabisa.
Wewe naye mbona kigeugeu sasa?
Sasa ugeugeu yangu ya nini sasa? Yaani kwa maneno yako unaongea ndio maana mimi nikakujibu hivyo.
Kwani sasa kwani mume wako hujui tulichokifanya?
Ah, sawa ndio hivyo.
Haya sasa potezea inakuwaje?
Haya basi.
Mume wako
Sasa huyo mtoto kama mtoto si tunaweza kumpeleka hata sehemu yoyote tu.
hayo ndo maneno sasa.
Sasa.
Ndio mimi nakupendaga bwana.
Ah, yaani wewe hata usijali. Yaani mimi ninapokupenda mimi wewe. Hujui tu ndugu yangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Yaani nakupenda sana.
Sasa nikwambie kitu kimoja baby. Mimi nataka smartphone.
We nawe. Yaani hapo unaona kabisa nimeshachukua hela changu cha kikoba, basi unaanza kung'ang'ana na simu tena. Wakati mwenzio nataka nikamalizie nyumba yangu kule.
Kwa hiyo unanipa au unipi?
Basi nitakupa sasa, nitafanyaje kwa sababu tu nakupenda. Nitafanyaje sasa?
Sasa utanipenda sasa ndo baba mwenye nyumba tena utafanyaje? Vimba.
Haya.
Na mimi nakwambia kiasi bwana nini yule mwanao bwana aondoke bwana, mimi nataka nije pale mtaani bwana.
Basi tutamchukua tutampeleka shule au yani tutampeleka hata shule huko.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu anataka kusoma mwenyewe aliniambia.
Basi sawa.
Haina shida basi.
Tunaenda wapi leo?
Tunaenda wapi?
Maana kuja kwako tena haiwezekani, afu na mimi najua.
Ndio hivyo nimetoka kwa sababu nilikuwa nimebeba vikoba vyangu mwenzangu tukapuyange huko. Sana shango umeniita hapa tunakaa hapa tena kijiweni. Tena tunakuja kukaa uchochoroni hapa watu wakitokezea huko si itakuwaje sasa?
Tokezee nani wewe?
Kwa hiyo hapo unajiamini watu hawapiti? Una uhakika gani sasa?
Sasa mimi si ndo father house mwenyewe baba mwenye nyumba, hata wakipita kuna nini?
Mkubwa, shikamoo.
Inakuwaje?
Baridi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwa hiyo ninaona ni macho yangu ama ananidanganya? Mkubwa, si mtoto mdogo. Huyu makamu wetu sisi.
Wewe vipi kwani mdogo?
Mwanangu unajizalisha sana mwanangu. Kwa kutoka na mama kama huyu.
Kwa nini nikijizalisha wewe nakuuma nini sasa? Sijaelewa ni.
Ah.
Wewe vipi mjomba? Hebu fanya mambo yako.
Kwa mwanangu unaamua kutoka na mjimama kama huu. Tafuta lika lako mwanangu.
Wewe vipi unaniona wivu au una tamaa wewe vipi?
Mimi siona kuna wivu, mimi namuonea rafiki yangu. Da.
Kwani uko unatakaje? Sijakuelewa. Hebu ongea point yako.
Sikia. Ni mkubwa. Hebu nakuomba achana na kijana. Nakuomba achana naye tu.
Kwani mimi nina kadi lake la kliniki?
Sawa naelewa lakini bro, huko unapoelekea navuka mipaka. Sikia kwambie, ama kweli asiyefunza na mamaye, ufunzwa na ulimwengu.
Unasemaje?
Ndio nakwambia sasa.
Hapo tuheshimiane. Yaani mimi nitafunza na mama yangu, nifunza na ulimwengu. Ulimwengu namjua. Yaani nikwambie kitu kimoja mbili kimo. Mimi nimeishi kote huku, kote nimekaa mimi huku. Sija kusikia mtu aitwa ulimwengu. Kwa nini unamzungumzia mtu wa mbali yani? Alafu ushakutana na mimi kaa mbali. Ushaniharibia vitu vyangu kibao mpaka dakika hii.
Wewe unasemaje sasa?
Wasema wewe mbili kimo afu
Unasemaje? Sema angalia, sema wewe.
alafu usinikunje.
Sema wewe
Oya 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 oya
Oa tuheshimiane.
nakuangalia uje, nakuangalia
oya oya oya, sikilizeni,
Oa.
uje, sema wewe.
oya oya oya
Wewe.
Mbona chukulia poa mbili kimo, mbili kimo vipi?
oya oya oya, sikiliza, oya, sikilizeni basi, mbona mnaleta mnani vipi nyie?
Ah, alafu sitaki oa.
Sikiliza oya, mbona kama hivyo? Nini shida?
Vipi mjomba naye unafika watu wajue alafu unakuja kuwasukumiza niache.
Oya sikiliza basi, sikiliza hapo nikomee dogo, sawa? Wewe vipi wewe? Mbona mnalizana kelele?
Niache niruke nao mimi mbili kimo.
Shida nini? Onyesha maelezo dogo.
Wasema sio milikimo sawa?
Wewe mbili kimo.
Oya sikilizeni basi, oya nitakuzingua ujue.
Ah, sikia nikueleze.
Hapa mtaani kwetu afu mnapiga kelele afu sikujui unajua.
Sikia nikueleze mwanangu. Ah,
Unazingua sawa? Oya, hebu nyosha maelezo vipi dogo?
sikia babu. Hao wamekuja, wamekuta mimi nimekaa hapa na shipapi yangu, unajua? Anataka mbili kimo mweupe kwanza, unajua? Katusolola, akaja mbili kimo mwingine kaingilia ugomvi somo.
Shipapi gani unazungumzia hii au?
Shipapi yangu sasa lazima ujue shipapi yangu.
Shipapi gani basi mbona sikuelewi?
Shipapi yangu vipi mjomba?
Shipapi ipi ipi? Unazungumzia hii au unazungumzia shipapi? Sio shipapi yote.
Oh, sikia kwambie, oh, sikia kwambie, sema nini?
Nini?
Sikia kwambie, umeona ujamaa? Ujamaa kutoka mama MSEBIA. Walikuwa wamekaa hapa na hapa, umeona?
Mama yake nani?
Mama MSEBIA.
Mama yake MSEBIA. Oya, wewe unatembea na mama yake MSEBIA? Yule si kama mama yako.
Sema! Sema wewe.
Sikia basi, nyosha maelezo, unatembeaje na mama yake MSEBIA? Yule si kama mama yako.
Tulia nikuelekeze sasa mrefu mwenzangu.
Oya, sikiliza mwanangu, mimi nina roho mbaya nitakuchafua ujue. Hebu nyosha maelezo basi.
Oh, ongea eh.
Unatembeaje na mama yake MSEBIA? Ongea basi, oya sikiliza.
Oh, mbili kimo ananipiga niache.
Oya, oya, oya.
Niache nibwage naye. Niache nibwage naye kwanza.
Oya, oya, sikiliza, sikiliza basi. Nitakuzingua unajua. Oya sikiliza, wewe ondoka mwanangu, niachie mimi hii kesi nitaimaliza.
Sema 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 nini baridi?
Tulia basi dogo. Yule si kama mama yako. Oya sikiliza, hii kesi niachie mimi, sawa?
Mamangu vipi hajanijaa?
Hii kesi niachie mimi mwanangu, nitamalizana nayo, wewe ondoka. Cheza.
Tuondoke.
Sema nini mwanangu?
Cheza basi kama vipi?
Angalia, angalia
Wewe
Hii kesi
tiketi zako sawa?
nini wewe mbilikimo, achana na warefu tuongee, warefu
niachie mimi, cheza.
Oh, sema wewe,
Oya sikiliza basi.
sisi tunaongea kikubwa wewe.
tulia wewe.
Oya, nishakwambia cheza babu.
Wewe, wewe, wewe.
Oya sikiliza.
Mpumbavu wewe.
Wewe unatembea na nani?
Tukiwa tunaongea warefu usiingie kabisa.
Nisikilize basi, unatembea na nani?
Naye sasa basi nikuelekeze sasa. Mimi mama MSEBIA yeye mwenyewe ndo kanifuata. Oh, Kachuzo amefana na Rayvanny, nikamwambia cha uongo.
Wewe usiongee kama hivyo mshambani.
Kang'ang'ania. Kang'ang'ania amefana na Rayvanny timu ya Samboy.
Oya sikiliza, sikiliza. Wewe unaenda kumalizana na mimi.
Nini?
Eh, unaenda kumalizana na mimi, nifuate.
Wapi?
Wewe umeingia chakala kike mwanangu, tuondoke.
Ndio malizana naye wapi?
Tuondoke basi, mbona hivyo?
Subiri kwanza babu, tuelezane vizuri.
Oya sikiliza basi, usinivimbie, nisikilize mimi nakwambia tuondoke.
Una wapi babu?
Twende basi, wewe vipi? Nifuate mimi.
Ah, wewe hapa.
Ududu mzee kukaa ndani ka utumbo.
Si unajua tena shoga yangu mama alivyokuwa mkali.
Oh, mume huyo. Oh, hebu mume wangu.
Shemu kwema.
Wema, wewe unafanya nini?
Baby, amekuja kunisuka.
Kukusuka sishamkataza kusukuja hapa.
Mume wangu.
Hebu nyanyuka. Nyanyuka basi, wewe vipi?
Mume wangu unakuwa hivi jamani? Amekuja kunisuka shoga yangu.
Nyanyuka. Nishakwambia wewe sitaki aje hapa nyumbani kwangu. Hebu nyanyuka. Nyanyuka basi, mbona hivyo?
Basi kwa mimi mwambie. Huyo amekuja kwa mume wangu, amekuja kunisuka mume wangu. Mbona kwa hivi kana kuna nini kwani mume wangu?
Kukusuka vipi? Nishamwambia sio unakuja nyumbani kwangu. Unakuja kupiga umbea tu, sio na faida hapa. Wewe vipi? Hebu nyanyuka basi shemeji, tembea. Nyanyuka basi, mbona unaongea ongea mara mbili mara mbili? Au nataka nikunyanyue mwenyewe?
Shoga yangu, kwa heri.
Ah, tuone baadaye.
Wewe vipi wewe? Ah, mke wangu kuna jambo leo limenisikitisha sana. Nilikuwa nataka nimtoe leo nilikwambie.
Lipi hilo?
Yaani unamjua MSEBIA? MSEBIA yule mtoto wa juzi juzi alokuja hapa likizo kwa mamake. Sasa nimekuta kuna vijana wanagombana, yaani ni cha kushangaza eti kijana mdogo anatoka na mamake MSEBIA. Yule mtu mzima si kama mamangu yule. Anatembea na vitoto vidogo, yani ni swala la aibu sana hapa mtaani kwetu.
Kijana gani? Kijana gani mume wangu?
Kijana fulani anaitwa sijui anaitwa Kachuzo. Yeye anapenda kuvaa tai.
Aha, Kale katoto kanachovuta bangi.
Ehe, huyu yani nakuja kushangaa naambiwa anatembea na Msebia. Hivi mama Msebia ana akili timamu kweli? Yaani swala limeniuzi sana we.
Jamani.
Swala limenikera sana. Vipi lakini mazingira msosi?
Ah, kuhusu msosi mume wangu upo tayari. Unajua sina baya mkeo.
Kama kawaida yetu eh? Haya mambo yetu yale yale.
Kama kawaida.
Basi sawa, ngoja nikang'ate afu nipumzike, nimechoka sana. Na baadaye nimechoka.
Ila sijapenda.
Kitu gani?
Umenifukuzia shoga yangu.
Ah, shoga yako watoto wa pale mtaani mimi nawajua ni wambea sana. Ndio maana sitaki waje waje nyumbani hapo kwa sababu wanaleta maneno ya kinafiki kinafiki.
Acha wivu.
Ah, hamna wivu wowote mke wangu. Si unajua tena mimi sipendi yani maskani kwangu watoto kama vile wanakuja kuja ovyo. Sema nini?
Aya mume wangu.
Ngoja ning'ate afu nipumzike. Baadaye tutabonga.
Aya poa, nakuja.
Haya poa.
Naona unazidi kuvimba tu.
Mbavu mwana sisi sielewi.
Naona. Nipange ndugu yangu.
Unajua nini?
Yeah.
Unajua we Msebia ni rafiki yangu sana. Unajua kama rafiki sasa karuhusu kwamba kitu kipotee, sawa? Mimi rafiki yangu mkubwa sana. Kitu hicho ninachokuambia nakuomba uniamini sana.
Yaani naona mwanangu unazungusha, unazungusha, nikuamini, nikufanye nini? Hebu ingia kwenye pointi bigi, wewe mwanaume wewe.
Sawa, ndio ni mwana makini, nakuomba niamini kwanza.
Sasa
Umeona?
aya nini unataka tuue mtu?
Hamna sio kuwa mtu sawa. Iko hivi Msebia. Ile jana wakati katika pita pita zangu na shemeji yako Dida, nikamkuta mama yako akiwa na kijana fulani ameita Kachuzo.
Dida kwanza ngoja. Dida bado upo naye mpaka leo hii?
Ndiyo ni bwana.
Ah!
Sasa namwachaje akati ndo mama mtu wangu.
Kitambo.
Ananipenda nafanya nini sasa?
Mwisho mtazaa watoto mnaitana tu wachumba. Lini ndamsogeza sasa?
Umeona? Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Nimemwona mama yako akiwa na Kachuzo. Tena katika mahaba. Na nimejaribu kuongea naye Kachuzo, lakini akaona kama mimi mpumbavu, mjinga. Lakini naomba nafikirie rafiki yangu, Msebia. Mama atuzalilisha. Wewe ni mama yetu, mama yako ni kama mama yangu mimi. Wewe ukasema kwamba mtu na mama yake, hapana, au mtu amfanya a. Hivi ni yani kifupi pale wana mahusiano. Kachuzo anatoka na mama yako.